Saikolojia ya mahusiano. Jana tuliona jinsi ambavyo Mungu ametuumba katika mfumo ambao kila mmoja anamfaa mwenzake. Na katika ndoa, kama hutaelewa vizuri ya kwamba wewe uko kwenye kundi gani na mwenzako yuko kwenye kundi gani, mnaweza mkajikuta mara kwa mara ni kugombana, kumbe hakuna tatizo, ni kwa sababu tu mmeumbwa katika staili tofauti. Je, wewe umeanza angalau kujitambua ya kwamba uko kwenye kundi gani? Fuatilia siku hii ya leo, huenda ukapata kundi lako. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Saa imefika sasa ili tukaangalie sehemu ya kwanza ya hatua za uhuru. Naomba ukaguse yule mtazamaji na anayesikiliza kwa njia ya redio, ili naye akapate kuelewa ndoa na mahusiano yakawa na utukufu wa mbinguni. Asante maana umesikia na utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tunaangalia mtu ambaye anaitwa phlegmatic. Huyu ni mtu wa fikra, mtu wa mawazo, dhana, mtu ambaye anafikiria mambo mazito mazito, hataki vitu vya juu juu. Nakumbuka yule wajana, yeye wajana hataki vitu kwa kina. Ukimwambia vitu kwa kina sana unamchanganya akili yake. Lakini huyu wa leo anataka vitu kwa kina sana, ni mtu wa fikra, ni mtu anayewaza sana huyu. Katika makundi yote, huyu ndiye mtu rahisi sana kuishi naye kuliko wote. Kwa kawaida watu hawa ni wapole, hawakasiriki haraka, wanapenda watu, wanaheshimu wengine. Jamani, hata na wewe umeshaanza kumkubali huyu mtu, ila safari yake utaiona mbele ya safari. Ni watu wazuri sana hawa, wanapenda kutulia, hawana papara, na wakiwa wametulia mahali ni watu ambao wanapenda kufikiria mambo. Kwa hiyo hana papara, hawezi kurukia jambo hivi hivi, hapana. Ni wanadiplomasia, wanaweza kusuluhisha kesi, ni wazuri sana kwa usuluhishi. Yaani ikatokea kuna kesi fulani ukamletea huyu bwana, anaweza kusuluhisha, maana anaangalia upande huu vizuri, anaangalia na huku, anaweza kupima na akafika mahala pazuri. Hawapendi kuingilia mambo ya watu wengine. Mmekumbuka jana Samuel, yeye anaweza kaongea hata kama hajaruhusiwa. Hawa hawapendi kuingilia mambo ya watu wengine, wananyamaza kimya. Wanapenda sana amani kutoka moyoni. Ukitaka umfukuze huyu mtu aone fujo, hawapendi. Wanapendwa na wazazi wao, lakini hawaendi popote bila kujiandaa. Nakumbuka jana Samuel yeye anaweza akaondoka, yaani jana amelala vizuri kabisa, lakini akiamka asubuhi akaenda Kibaha na kupanga kwenda Kibaha. Na hata kama ukimuuliza bwana mimi nakwambia nisikie kuna dili nzuri ya hela. Hawa kundi hili hawana papara, wanapenda kufikiria kwanza huko na kwenda kuna nini, mambo yataendaje. Ndivyo walivyo, ni wavumilivu, wanatoa ushirikiano. Yaani ikatokea kwako unamuuliza au yuko ofisini kuna habari unazitaka, wanatoa ushirikiano. Wana sifa hii pia, ni viongozi wazuri, ni wazazi wazuri. Akiwa bosi wako huyu una raha, maana ukienda una shida atakusikiliza. Wakati kuna wengine hata kama una shida utaenda atakwambia toka hapa kafanye kazi, lakini huyu anasikiliza. Ni mabosi wazuri sana kazini, wana uwezo mkubwa wa kuficha hisia zao za maumivu. Habari ya jioni. Kwa lugha nyingine unaweza ukawaita wanafiki, lakini usiwaite hivyo. Wanaweza kuficha hisia zao. Mara chache sana hujitolea kwenye uongozi hadi wachaguliwe. Yaani yuko hapo, unaweza ukawa watu kama kwenye kanisa hivi ikatokea kuna piano kama ile pale, na yeye phlegmatic anajua kupiga piano, na ikatokea mtu akasema jamani, tunatafuta mpiga piano apige, jamani, tuimbe vizuri hapo, utamkuta amekuja mikono naye na anajua kupiga piano. Mtu ajitolee jamani, apige piano ambaye anajua ajitolee jamani, utakuta amekuja mikono. Lakini akatokea mtu mmoja anasema namfahamu Bwana Juma anajua kupiga piano, utamkuta anasema ndio, katusaidie, ndipo ameenda. Sasa ukiwa naye kwenye nyumba, mara nyingi wanandoa wanasema mwenzangu bwana yeye mpaka ongei tu mara saba bwana. Hata kama hakuoni hapo unafagia, hawezi kusaidia Walivyo, sio wa kujitolea. Yaani unafagia kabisa pale, ikatokea umedondosha simu yako, usitarajie kwamba atakuokotea mpaka umwambie naomba uniokotee, siku ipo anaokota. Mshike mkono jirani yako, mwambie uko hapo. Ndivyo walivyo. Sasa kesi nyingi za ndoa ukisikiliza ni kutokufahamiana vizuri. Mara chache sana kujitolea hadi wachaguliwe. Anakwambia mimi yani mume wangu yukoje? Akila chakula ataacha vitu hapo hapo kwenye meza, haondoi. Ndivyo alivyo. Mpaka mwambie baba fulani, waweza kunisaidia kuondoa hivyo vitu hapo mezani? Hana tabu, ataondoa. Sababu yeye jinsi alivyo, anaweza tu amekula pale, kwa sababu ni mtu wa stori nyingi, akaokota vyombo, na anaokota vyombo huwa anaongea, anaingia navyo huko jikoni, anaweka huko, anaongea, anaenda anakaa kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetendeka. Ndivyo inavyokuwa. Haya, hao watu hao wa uzuri wao hawachanganyi kazi na hisia zao. Namaanisha nini? Ikatokea mmehitilafiana, wakati wa kazi ni kazi, na vitu zenu za huko nyumbani zitaishia nyumbani. Lakini kuna aina nyingine ya watu, mmekosana Tarime, mmekosana Bukoba, mkakosana Moshi, mmekutana Dar es Salaam, vitu vitaendelea. Ikatokea kiongozi wao atalipiza. Hao hawako hivyo, watakwambia tulikosana kule, habari ishe kule kule, hapa ni kazi, kazi iendelee. Ni wazuri ni wabaya? Ni wazuri. Haya, ni viongozi wazuri, hata kuna kikosi kazi wanaweza, maana wanafuatilia na wanaweza kutia moyo. Lakini pia shida yao nyingine ni wanyamazifu sana. Pia wanasikiliza wengine vizuri sana. Wana marafiki wengi sana, na wengi wa marafiki zao ni sanguine. Habari ya kwako. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu sanguine anafaidika nao jamaa. Yaani ule upole wao na yeye anaponea humo. Ndio maana akiwaona hao wanafuatilia vizuri sana. Haya. Ubongo wao ukoje watu? Unajua mambo tunayoyaongea kuna wataalamu wamekesha kuyachunguza. Na ilibidi wachunguze bongo za watu zikoje. Ikaonekana ubongo wa phlegmatic wanapenda kutafakari mambo kwa kina. Yaani yeye mpaka afikirie. Kwa mfano hapa tu nilipo hapa, ikatokea tu yeye akiangalia hii picha nimetolea mfano sana. Akiangalia hii picha, unaweza kumuuliza umeona nini? Ametafakari mpaka hizi cheche hizi. So, yani amezichunguza, atakwambia kama ni mnyororo uliovunjika basi mnyororo ulivunjika, lakini kilichokuja ni kikubwa kwa sababu angalia jinsi ulivyo. Ndivyo alivyo, lakini wale marafiki zako wengine hawaangalii. Sikiliza. Hii huwapa uwezo wa kutafakari sana mambo. Sangu mwingine mwambie afanye makusudi. Angalia hapo chini. Hii huwapa uwezo wa kutafakari nini? Angekuwa phlegmatic asingesikia oda. Haleluya. Haya, angalia vizuri ubongo. Kama unaona vizuri, angalia ubongo vizuri jinsi ulivyochana hapa. Umeona vizuri ubongo? Sasa nataka tu angalie ubongo vizuri. Angalia. Unaona hiyo sehemu ya ubongo jinsi ilivyo? Angalia na hii inayofuata hapo, lakini angalia phlegmatic walivyo hapa hapa katikati hapa. Unapoona kuna vichocheo vyao viko hapo. Hapo kaduwasha kadogo sana unakaona ndio vichocheo vilipo hapo. Yaani huyu bwana anapopokea kitu